إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bila shaka mkusanyiko huu ni mkusanyiko ambao unamfurahisha Allah tabaraka wa taala, na ndilo lengo la maisha yetu ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwani hii dunia itakavyokuwa pamoja na raha zake zote, kwa mu'min haifai kumtoa katika lengo lake. Ndio Allah akasema katika kitabu chake, fala taghurrannakumul hayatud dunya, isiwashawishi nyinyi au yasiwashawishi maisha ya dunia, raha za maisha haya ungayaona au kaona kuna raha nyingi, kuna mambo mengi mazuri, lakini akili yako wakati wote ikubali anna dunya qasiratun wa in talat, kwamba dunia ni fupi. Hata ungeiona au shetani au akili kakupambia bado kuna muda, lakini dunia ni fupi. Ni wangapi wanalala wazima, wakilala na furaha, na asubuhi vilio vinawalilia. Ni wangapi wanalala na afya mzuri, wanaamka hawezi kuondoka alipolala. Na mifano kama hiyo mingi ya kumkumbusha mwanadamu kuwa dunia hata iwe vipi, amini kuwa dunia ni fupi, ungeiona ni ndefu. Dunia ni ndogo, ungeiona ni kubwa. Yale yote unayoyaona pengine Allah hajakupa wewe, amempa mwenzako makubwa, lakini hutokea jambo dogo tu, makubwa yale yote yakayeyuka. La qaddar Allah, wamuona yeyote katika sisi lau atapatikana na kitu kidogo, mfano wa magonjwa, yuko tayari kubakisha akiba yake kwa ajili aendelee na ugonjwa? La, atakubali kila mmoja wetu kumaliza kila alichonacho kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa. Kwa hivyo vyote ulivyo navyo ungeviona vikubwa, mbele ya Allah ni vidogo. Dunia lazima tuwe na fikra nayo kwamba hakira wa in adhumat, dunia ni twevu, ni dhalili, dunia si chochote, ungeiona ukubwa wake. Ukubwa wa dunia leo, kesho unakuwa ni unyonge. Na ukitaka kujua dunia ni hakira, ni dhalili, ni si kitu cha maana, waangalie wanadamu wote, mfalme wao na raia wao wafanana kwenye kaburi zao. Hakuna huyu ana mali, ana mahali maalum pa utajiri, wanazikwa matajiri labda katikati ya mbingu. Huyu ni mfalme ana sehemu nyingine. La, sote utakuta watu kwa hali zao zote, mwisho min turabin ila turab, kama walivyoanza mchangani, mwisho watarudi ndani ya mchanga. Ni kuonyesha kuwa dunia si chochote. Ndio mmoja akasema, naati ila dunya sawasia tiflu lmuluki huna katifli lhashia wa nughadiru dunya kama tara. Asema tumekuja katika dunia hii sawa sawa sote. Mtoto wa kifalme Ndivyo anavyozaliwa mtoto kimaskini. Watoto wote wakizaliwa wafanya nini? Walia, si ndio? Waladatka ummuka bakian wannasu haulaka yalhakuna surura. Kila anayezaliwa yuwazaliwa acheka, ayualia. Hakuna eti huu kwa kuwa ni mtoto wa kitajiri atoke tumboni akicheka, watamkimbia watu, sema si mtoto huyu, jini. Kwa hali zote watatoka na vicheko na vilio, hawacheki. Kwa nini? Kwa sababu dunia unapoingia ya kukaribisha kwamba ujue kuna siku utaondoka. Ni kama wewe ukitaka kuamka saa fulani labda kwa ibada zako au mambo yako, saa 8 za usiku, 9, utaweka alam, ile alam ili ikuamshe. Na wewe ukija duniani unajiwekea alamu ya kilio, ni alamu ya kifo. Watu hawalii harusini, ulia wapi? Matangani, au sio? Kwa hivyo kila aliyekuja duniani ashatangaza kuondoka. Sasa kwa kuwa dunia hii ina udhaifu huu, ni wajibu kuyafanya mambo ambayo tutafaidika nayo baada ya kuondoka duniani. Hizi zote naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Haya yote tunayoyaona ni mtihani kwa ulivyo. Ukiwa na matatizo ni mtihani wako kuangaliwa subra yako. Ukiwa na neema ni mtihani kuangaliwa shukurani yako kwa Allah. Vitu ni viwili, na hivi ndivyo vitakavyofaulisha watu. Wasema kuna mwana mmoja katika tabi'in, namsahau jina Imran, la mbele nimelisahau. Siku moja na mkewe nyumbani jioni ameingia, basi katika kuzungumza wakatofautiana kimaneno. Mwanamke yule tumeambiwa litaskunu ilaiha, utulivu uko kwao, lakini na akitaka kukera utakereka. Akamwambia yule mumewe, Allah, tena asema kwa lugha ya dini, Allah nilipe pepo. Akamwambia kwa nini? Mimi kukubali kuishi na mume hatufanani, hatumachi kabisa mimi na wewe. Tena jiangalia kwenye kioo alafu amwangalia mume, mimi na wewe hata hatufanani kabisa. Kufanya subra kuishi na wewe, Allah nilipe nini? Pepo. Maana kama wewe hukufaa kuwa mume wangu. Maneno ya kukera au ya kera. Lakini huyu mume naye ni mume mwerevu, anaijua elimu yake, dini yake na tabia yake. Angekuwa mwingine angeanza makonde. Huyu akasema Allah na mimi anilipe pepo, tukutane tena huko peponi. Akamwambia na nini? Akamwambia kwa kushukuru kupata mke mzuri kama wewe. Ina maana peponi wataingia wenye kusubiri na wenye kama wewe waipata pepo kwa ajili wanisubiria mimi mbaya, nami nitaipata pepo kumshukuru Allah ninapata mke. Ugomvi umeisha hujaisha? Hakuna makonde, hakuna chochote. Kwa hivyo hii dunia imekusanya mambo mawili, kusubiri na kushukuru. Haya ndiyo mambo kama alivyosema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, inda babi rahilataini la ubali bi ayyihima arkab, nyumba yangu nje kuna vipando viwili, sijali asubuhi nikiamka nitapanda kipando gani. Wakamwambia hatukuoni na punda wala farasi, sasa watuambie una vipando viwili. Asema imma naamka na matatizo fa asbir, au nitaamka na furaha fa ashkur. Mambo ni mawili tu, ima utaamka na mambo mazuri utafanya nini? Utashukuru, au utaamka na mabaya utafanya nini? Utasubiri. Hiyo ndiyo dunia yote. Sasa kinachotakikana kama hii ndiyo dunia, sisi tuwe vipi ambao tutaishi duniani? Kwanza jilazimishe ujijue nafsi yako, kwa sababu twazungumzia malezi, lakini huwezi kuwa kulea vizuri kama wewe mwenyewe hujajiweka vizuri.
Na moja katika njia za kujiweka vizuri ni wewe kujitambua, ujielewe kwamba wewe ni nani. Utakapojielewa wewe ni nani na ukaenda na ulivyo, basi huenda ukazalisha vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe umejiweka kwenye sababu nzuri. Wanasema wanavioni wa malezi kuhusu mtu kuishi vizuri, jambo la kwanza ni katika maisha yake kuweza kuwa na jambo la kuitambua nafsi yake. Kujitambua nafsi yako wewe ni nani, kwa sababu ukijitambua utajiweka pazuri kulingana na wewe ulivyo. Ndio wasema kuna mtu alikuwa katika sakaratul maut, akamwambia mwanawe, fungua pale kwenye draw. Akatoa saa ya zamani sana, akamwambia baba, nini? Akamwambia hii ni saa ya babu wa babu yako babu, ina karibu ya miaka 200. Nifanyeje hii saa? Akamwambia nenda ukaitafutie bei. Amwambia babangu, saa hii nikaitafutie bei, nani atainunua? Amwambia si kazi yako, we nenda ukatafute bei. Yule bwana, yule kijana akatoka na saa, akenda nayo kwenye maduka ya kawaida. Walipoiangalia wasemaje, nitakuiuza bei gani? Yule mwenye duka akamwambia, hii saa ya zamani sana hii, nitakupa riali 5. Akarudi akamwambia, baba, wamekubali kutoa riali 5. Akamwambia, hebu nenda kwa wale ambao wananunua vitu vya zamani. Wakamwambia tutakupa riali 500. Akamwambia nenda kaipeleke sehemu makavazi yale, sehemu ya kuhifadhi vitu vya zamani. Akaenda nao museum, akaletwa mtaalamu wa vitu vya zamani, akaipima ile saa na akapata ile saa ina thamani ya ile saa thamani yake ni milioni 500. Akamwambia baba, wale wamesema. Akamwambia kwa nini, mbona umeongeza bei? Asema wamemleta mtaalamu maalum wa kuangalia vitu vya zamani na akaipa thamani ile saa. Basi hapo yule baba akamwambia, ukitaka kuishi vizuri jiweke pale ambapo ndiyo cheo chako. Angalia, ulipopeleka kwa watu wa kawaida hawakuitambua hii saa, lakini ulipowapelekea wataalamu wanaotambua vitu vya kale umuhimu wake, walithamini. Ndiyo sisi wazazi, hasa nyinyi wazazi wa kike, jambo la kwanza katika malezi ni kujijua wewe ni nani na ni wapi utakwenda kujiweka katika kumlea mwanao. Sijui mmenielewa kwamba wewe usichukulie kwamba mimi au kamwangalia mtoto wako kwa maangalizi ya dunia, lakini mwangalie mwanao kwa maangalizi ni mahali gani atathaminiwa. Ndio katika moja alilolieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo muhimu la kuhusisha maisha haya ya malezi ya ndoa ni ikhtiyar, kuchagua nani mume nani mke. Idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluqa fazawijuhu, akiwajieni ambaye mtaridhika na dini yake na tabia yake, huyo muozesheni. Ina maana kwamba kama hana hivyo vitu usimpe mwanao, kwa sababu atakwenda kupata tabu nyingi, atakwenda kulazimika kufanya mambo ambayo hayawezekani. Ataka kumlea mtoto vizuri, lakini mume aliyempata hakuwa na sifa mzuri, hatoona yale ni malezi. Mfano, leo kuna kina mama watamani watoto wao waingie katika vyuo hivi vya kuhifadhi Qur'an, lakini mume aliyemchagua wakati kwa bahati mbaya ni mume wa mali.
Alipokelewa kwa ajili ya mali yake, akili yake yote ni kutafuta pesa. Anaona mtoto wangu miaka 3 kupoteza kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an, huyu atakuwa amefika wapi? Sasa halimwingii lile. Anaona yeye mtoto wangu asome, awe engineer, awe na PhD, au daktari, awe na hiki na hiki, lakini hakuna kwamba mtoto wako mwenye PhD ya engineer siku ya kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi, hata awe na cheo gani cha ulimwengu, siku ya kiyama atakukimbia wewe mzazi. Lakini mtoto alokihifadhi kitabu cha Allah siku ya kiyama, yabhathu an walidayhi, atamtafuta mzazi wake yuko wapi, na aje amvishe taji la siku ya kiyama. Anavishwa na malaika mzazi kwa sababu alimuhifadhisha mtoto wake Qur'an. Angalia ile tofauti. Yule alokimbizwa kusomeshwa awe na cheo kikubwa cha dunia, siku ya kiyama atamkimbia mzazi. Lakini huyu kulikuwa na lengo kwanza, akijue kitabu cha Mola wake, siku ya kiyama atamtafuta mzazi wake na amshufaie, amshike mkono ende naye janna. Allah tujalieni wenye kushufaiwa na watoto wetu. Hii ni sehemu ya kwanza ya malezi. Wewe mzazi, labda kwako imepita, lakini una watoto wako, ujue kwamba cha muhimu katika kumchagulia mwanao wa kiume mke au mwanao wa kike mume, basi zingatia yale yaliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumchagua mume ambaye amekusanya dini na tabia, kwa sababu mtu akikosa moja katika hili hawezi kuwa mzuri. Na dini na tabia zinasaidia mambo mawili. Pale Mwenyezi Mungu asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, dini na tabia ndio zinakuwa pila, nguzo ya kushikilia mawadda wa rahma. Mtu akiwa na dini mzuri atakuwa na huruma kwa yule aliye naye nyumbani. Mtu akiwa na tabia nzuri atakuwa na mapenzi mazuri kwa aliye naye nyumbani. Mtu akikosa hivi viwili, basi huyo ni vurugu tu, amekuja kutimiza shahawa zake, na baada ya siku atasema ah, kwani kuna lengine gani? Hii iache tuangalie nyingine, kwa sababu hana dini ambayo imejenga huruma katika moyo wake, hana tabia imejenga wema na mapenzi katika roho yake. Kwa hivyo hii ni nukta hasasa katika malezi yetu. Kabla hatujawapata wenye kulea, tuchague nani mshirika wetu katika kulea, kwa sababu tukimkosa mshirika mzuri tutataabika sana, na Allah atulinde na taabu za dunia na akhira. Pili, nazungumzia kwenye matatizo. Naona muhadhara unakusudia matatizo yanayopatikana katika malezi. Kwa hivyo nafungamanisha nukta hizi pamoja kuwa naeleza, lakini pia zasaidia kwenye kutatua matatizo. Tarbiyatul ibni al-awwal. Wewe kama mzazi, bidii yako zaidi katika malezi ianze kwa mtoto wa kwanza. Mara nyingi wanandoa, mtoto wa kwanza huwa hawana shughuli ya kumlea vizuri, hawana time kwa sababu bado wao wapya katika ndoa. Wako tayari kumpatia bibi au nyanya au hababa amshughulikie wao, kwa sababu ni wapya katika maisha ya ndoa, wenyewe wasema wale hapi. Lakini mtoto wa kwanza ndiye dira ya malezi. Huyu akiingia kwenye laini, basi wa nyuma ni rahisi kuingia kwenye laini. Huyu akitoka kwenye mstari, hawa wa nyuma watakupa shida kubwa, kwa sababu huyu rafiki yao, wale wa nyuma rafiki yao ni yule aliyetangulia, sio wewe. Mtoto mzazi ni adui, lakini rafiki yake ni mtoto mwenzake. Sasa wakati wote yeye macho yake umwangalia yule aliyetangulia, na kwa kuwa yule ndiye rafiki yake, as-sahib sahib, wanasema Waarabu as-sahibu Sahib, yani rafiki ana mvuto. Waweza ukamwambia mwanao neno asisikie, lakini ukamwambia rafiki yake, hebu mwambie mwende kule, akizungumza naye atakwenda kwa sababu ni rafiki. Sasa at-tarkiz wal-ihtimam fi al-ibn al-awwal au walad al-awwal, ule mtoto wa kwanza, kuna dharura sana wazazi washughulike mia mia juhudi zao katika kumpa malezi bora mtoto wa kwanza, kwa sababu huyo mtoto wa kwanza akifaulu, basi atawasaidia kuwapunguzia mazito mengi katika kuwalea wale watoto wengine. Na mtoto wa kwanza akifeli, yanakuwa mazito malezi, kwa sababu mfano ulio mbele si mfano mzuri. La tatu, al-ashru as-sanawatu al-ashr al-ula lil-aulad, miaka ya kwanza. Sisi mara nyingi hujua kuwa kuna dharura kupambana na malezi wakati mtoto ashakuwa mkubwa. Kumbe malezi yataka mwanzo, kuanzia ule mwaka wa kwanza. Leo wanavyoni wa malezi leo wasema mtoto atakaanze kulelewa kuanzia tumboni. Una mimba, umebeba mimba ya mtoto wako, fungua Qur'ani sana isikike, kaa ukileta adhkar, hudhuria vikao vya dini. Wasema subhanallah, kwa wakati ule mtoto wako tumboni, unachofanya wewe ndicho anachokipata, kama vile chakula wala wewe na yeye ndio yuishi. Sasa ukiwa ni mtu utakuwa umebeba ile mimba na wasikiliza Qur'ani sana, tayari hiyo ni mbolea unaiweka. Kwa hivyo kuanzia unapompata mtoto kwa miaka 10 ya kwanza hii uwe na ihtimamu, sio mpaka lishafika barubaru sasa ndio wataka ustadhi bwana, nitaka nikuletee wewe yule amenishinda. Sasa kama amekushinda wewe mwenye pembe, mimi nikionekana nazo sintafungwa. Kama ndovu anshindwa kubeba pembe zake, mtu mwingine akizibeba pembe za ndovu, si huyo ni mhalifu, atafungwa. Haifai kubeba kuonekana na vitu. Kwa hivyo ni wewe ujitahidi, ukitaka kumweza mtoto ni kuanzia siku ile. Ndio ile Uislamu ikakuwekea malezi, akitoka tumboni afanyiwe nini, apate adhan, aweze kurambishwa tende ile ikitoka kwenye mdomo wa mtu mwema. Tumeelewana? Kama baba haliko sawa usimpe tende lika, hapana, useme babake. Tafuta kama kuna mtu mwema hafidh al-Quran, kuna mtu mwenye tabia nzuri mtaani, mpe. Amumunye tende ile kidogo kwenye mdomo, alafu amrambishe yule mtoto. Yote haya ni malezi ya kutufunza kwamba mwanzo ndio muhimu. Ukishindwa mwanzo, mbele huko kutakuwa ni matatizo, kwa sababu kama wanavyosema samaki mkunje akiwa mbichi. Kwa hivyo tusingojee kukua ndio anza kumfundisha dini. Anza naye mapema. Na mtoto subhanallah ana akili ambazo wewe labda huna. Ile memory ya mtoto inavyohifadhi vitu ni ajabu kabisa. Wewe ukasema ni mtoto mdogo haelewi huyu bado, lakini subhanallah akawa amesoma kitu cha ajabu. Siku moja kuna mama alikuwa yuwala na watoto wake, na pale nyumbani kuna bibi amezeeka, rumu yake iko nyuma kule store karibu na jiko kule, ndio rumu yake. Sasa katika kupakua, wapakuliwa kwenye sahani nzuri za glasi zile zenye maua, lakini chakula cha yule bibi chapakuliwa kwenye sahani ya meto lile la bamba. Mtoto mdogo angalia tu. Siku moja akamuuliza, mbona nyanya yetu baba yetu hapakuliwi kama sahani? Ambia yule ni mtu mzima, za kuvunja hii sahani bwana. Kwa hivyo ndio tumpakulia kwenye sahani hii, hata akiangusha hii haivunjiki. Basi ikaisha. Siku moja watoto wamefunga shule, wakaenda kutembea sehemu.
Walipokwenda wakatembezwa kwenye sehemu ya vitu vya kale. Walipofika pale kuna sahani ya za mbao, zamani zikitumika zile za mbao na mabakuli ya mbao. Yule mtoto wamenunua vitu vizuri vizuri, asa mimi nataka hili. Mama ombe, wewe nini watakufanyia? Asa mimi nataka hii. Abembelezwa, sasa lazima tununue hii twende nayo. Asema wafanyia nini? Asema utakapozeeka hii itakuwa nzuri kukuwekea chakula hii. Hii tena haiumizi, lile bamba laweza kukukata mama. Hii ukizeeka hata ikianguka huumii. Maneno angalia. Kwa hivyo usiseme wewe bado mdogo. Hapana. Jaribu unachofanya mbele ya mtoto wako kiwe ni kitendo sahihi, kwa sababu unalolifanya ni somo, na mtoto aweza kulifasiri vingine kesho ukajua. Alishangaa huyu mama, vipi amwambie utakapokuwa mzee umezeeka sasa baba we hujiwezi tena, hili mbao ndio utakulia hili. Manake ile hata halina haja ya kuoshwa, tutakuwa tukimwaga tu hapa. Kwa hivyo miaka ya kwanza ni dharura sana. Sisi miaka hii ndiyo miaka ya kumfanya mtoto, wengine hasa yuandika mfanyikazi kwa ajili ya nani? Ya mtoto, au sio? Ashamzoea anti yake. Ashamzoea anti yake. Anti yake umwimbia dombolo, umwimbia nini, umwimbia nini, Asema huyo akimweka mgongoni atalala. Lakini ujue kwamba unatengeneza mazingira mabaya mbeleni, kwa sababu yale utakayoota mapema ndiyo mimea itakavyokuwa kule mbeleni. Lingine katika mambo ambayo wewe mzazi unataka kumlea mtoto ni taahud afrad al-usra bil iman. Lazima katika nyumba yako ibadilike mazingira ya imani totally, sio sehemu ya wakati wa kusali. Haya, tusalini kwanza. Saa nzima walikuwa wakiangalia kipindi kwa dakika 45 kichafu. Kusikiwa mwadhini, kila mmoja atafuta kitambara, Wengine hata kile ya kufutia mikono, muhimu adhani pankiweka. Sasa nini hiki? Adhani. Lakini saa nzima ilikuwa ni ya upuzi yanayoendelea, ni ya uharibifu, ni uchafu, wanaangalia watoto. Eti ikiadhiniwa, hamjasikia adhani, swalini, amkeni, amkeni. Hapana. Dini ni wakati wote. Imani lazima iwe katika nyumba masaa 24. Kusiwe na wakati huu ni wetu, huu ni wa Allah. Hapana. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, vyote ni vya Allah, hakuna cha mwingine. Qul inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi. Uhai wako wote lazima uende kiimani, kwa sababu pale unaposema kipindi hiki nikiachie, pale ndio shetani hupatumia. Shetani hana haja muda mrefu, shetani hana haja ya wakati mwingi, hapana. Shetani hana haja ya kufanya jambo kubwa. Shetani anaweza kufanya kitu kidogo tu kikaharibu kila kitu. Kuna watu waovu waliokuwa wakiishi kijiji fulani, lakini kile kijiji ikawa hakuna nafasi ya kufanya maovu yao. Watu wa kijiji kile wakakataa kabisa, hapa hatutaki machafu yenu. Kama ni pombe katafuteni mji mwingine, si hapa. Kama ni hili halitakikani. Wakakataa kabisa. Sasa wale mabwana wakasema, hapa hatuna kazi sisi, afadhali tuhame. Wakahama na kusikitika kwa kuwa hawakupata kufanya maovu yao. Shetani akawasikitikia njiani, akamwambia, mbona mwasikitika? Asema, watujua hatuna mazuri tuliyopata. Shetani akamwambia, nitawafurahisha sasa hivi. Akamwambia, hukuweza kutufurahisha mjini town kule, takuwa huku mashambani. Asema, tulieni, huku kuna nini? Basi mara Wakakuta kuna kijiji, wakamwona mama yuwakamua ng'ombe maziwa. Amemfunga ng'ombe wake kwenye mti akamua maziwa. Shetani akaonyesha mimi si lazima makubwa, kidogo tunaweza kuleta hasara kubwa. Akaenda kwenye ule mti aliofungwa ng'ombe akautikisa. Mama akamua maziwa, akatikisa ule mti, ng'ombe akaruka, miguu ikapiga bakuli, ndoo ile ya maziwa ikamwaga. Mama akakasirika, amenimwagia maziwa, akachukua gongo akimpiga akafa. Baba alipokuja ng'ombe amekufa, bakora kwa mama. Kimchapa bakora, mama amezimia, watu wa mama wametoka, piga baba, watu wa baba, mji ukaangamia. Shetani alifanya nini? Akiulizwa ulifanyaje? Nilitikisa. Hakufanya kitu, hakukata kamba, hakupiga yule, alitikisa mti, lakini mwisho mji mzima ukafanya nini? Kwa hivyo shetani anatafuta fursa ndogo sana. Kwa ajili hiyo ni lazima mzazi ajue kwamba lazima mazingira yawe ya imani. Kithirisha kukaa na udhu katika nyumba yako, adhkari za asubuhi na jioni, kwa sababu waweza kuwa na bidii ya malezi mazuri, lakini jicho la majirani likaimaliza nyumba yako. Na macho wanasema kinga yake ni adhkar, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Adhkari za asubuhi na jioni. Wengi wetu hata ukisema adhkari watafuta neno gani? Zile dua na nyuradi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuzisoma asubuhi na jioni ni kinga kubwa kuiweka nyumba yako salama, familia yako salama. Waweza kuwa mama mwenye bidii, lakini wallahi ikaingia jicho la hasad, watu wakasema hafanani mtoto huyu na wazazi wake, hafanani na mtoto alivyokuwa vizuri au alivyokuwa vizuri, alafu ghafla wamebadilika. Kumbe ni jicho liliowafika na tahadhari hazikuchukuliwa mapema. Kwa kuliona hili ni jambo sunna tu. Asubuhi nina kazi ngapi mimi? Kwa nini nichukue dakika 10 kule? La, toa wakati wako usome adhkari zile, zitakulinda na shari nyingi katika malezi, kwa sababu nyumba kila ikikaa katika mazingira ya imani ndiyo malezi bora yanabakia. At-tadhkir al-mustamirra bil ibadat, kuwe na makumbusho yatakaodumu. Usichoke, usiseme hawa wamenichokesha bwana. Atakaye sali asali, asiyeta wewe ushafeli. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, kwa sababu wewe kama unavyoamrisha kuna na mtu anawasahuzisha. Wama ansanihi illa shaitanu an adhkura, kila ukiwakumbusha shetani naye anafanya nini? Anawasahuzisha. Kwa hivyo usiseme niliwaambia jana, wacha jana, waambie asubuhi, ikifika dhuhuri wakumbushe, ikifika asri wakumbushe, ikifika magharibi wakumbushe, ikifika isha wakumbushe, kwa sababu ukiacha kuwakumbusha watabaki kusahau, kwa sababu si wao, kuna kiumbe adui yao ambaye ataka awawini wale watoto wako. Kwa hivyo jambo la kukumbusha katika nyumba yako, kuna wazazi wamenitoa koo hawa, si ndio? Sasa mimi nitaangalia na macho tu. Angalia na macho, lakini kuna kipindi utaangalia na miguu. Manake utakuwa sasa nkufukuzana polisi wapi wapi wapi, kwa sababu uliamua kuangalia na nini? Na macho. Sasa waangalia na. Kwa hivyo vile vile la mwisho katika nasaha yangu ya mzazi yule tunayemkusudia awalee watoto, alqudwa thumma alqudwa thumma alqudwa. Lazima mzazi awe ni kiigizo chema. Lazima mzazi awe ni kiigizo chema kwa watoto, kwa maana wewe uwe ni mfano kwa wale watoto. Subhanallah, katika sehemu shetani ameifaulu katika nyumba zetu. Nyumba nyingi alhamdulillah leo wazazi Ni kiigizo chema katika ibada. Mashallah, kuna wazazi wengi kwa ibada, kuswali, kusoma Qur'an, adhkari hizi wazuri, lakini shetani amefungua mlango katika nyumba hizi kwa upande wa tabia. Wewe ni mzazi msalina, alhamdulillah, lakini mkorofi kwa majirani, mkorofi kwa majirani. Sasa hawa watoto shetani atawaambia, kwani kuswali ndio nini? Mama yenu aswali sana, lakini muangalieni majirani wote hapa wamefikwa, majirani wote wamemchukia. Kuswali sio kitu. Kwa hivyo umefungua mlango wa shetani kule kuwa mzuri kwa ibada, lakini umekosa nini? Tabia. Bali kuna kina mama wengine au wazazi wengine hapo nyumbani, hata kwa wale familia yake pia tabia zake, akiongea inna ankara al-aswati la sautul hamir, akiongea na makelele wakati wote, ataka kukwambia tule pia, si tule. Allahu akbar! Sasa ulika tena hizo Yani wale watoto washindwa hata pale nyumbani, ni amri, afadhali gerezani. Yeye kila kitu fanya, hapana, ushafeli. Mwangalie qudwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa layin, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah amwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ya Allah umekuwa laini. Mtoto anataka kulelewa, kuamrishwa kwa kushirikishwa. Mara nyingi mtoto mdogo usimwambie fanya, mshirikishe katika unalo lifanya. Tumeelewana? Mtoto mdogo usimwambie fanya, mshirikishe katika unalo lifanya. Njoo baba, njoo baba. Akifika pale sasa, mimi ndio nataka kuswali, lazima niwe tohara. Hii ndio yaitwa udhu. Hebu tuchukue udhu pamoja, Unamshirikisha na kuangalia kila unavyotawadha vizuri, Unainua mikono, unaomba dua, Ukifika, Mtoto yuathirika sana na matendo yako, na usimuone kama nilivyosema, hajui kuuliza, hana wakati, lakini anatambua unachokifanya. Ndio siku moja, sijui ni hapa au kwengine nimeeleza, kuna mtoto mmoja alelewa na hababa yake, mtoto mdogo mwaka mmoja hivi. Yule mtoto kila wakipanda kitanda, yule baba mama yule hababa huanza kuleta kalima tauhidi, la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasul. Sasa yule mtoto akisikia, lakini akifika ashhadu anna Muhammadar rasulullah, yule mtoto pale nyumbani kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Salim, kuna Said. Yule mtoto ongeza wa ashhadu anna Saidi rasulullah, wa ashhadu anna Ali. Sasa watu wasema nyumba ya shangaa, mbona huyu ashhadu anna Saidi amezitoa wapi na Salim? Asema hababa wewe mtaja Muhammad tu, hawataji kina Salim. Kwa hivyo yeye aona yule mama yule hababa ataja majina ya watoto walio nyumbani. Sasa kina Salim wamesauliwa. Sasa akisema ashhadu anna Muhammad rasul, yeye umkumbusha ashhadu anna Salim rasulullah wana Saidi rasulullah. Mtoto usimuone kwamba hayuko katika unayoyafanya. Sasa moja katika nguvu ya kuwafundisha watoto si kuamrisha wakiwa wachanga. Watoto wadogo wanataka kushirikishwa. Watoto wadogo wataka kuambiwa kwa njia ya hiwar hadi, yani dialogue, polite dialogue. Unapomuona amefanya kosa, basi jaribu kama unajadiliana naye kuhusu lile kosa, alione kwamba hili kosa liko yeye mwenyewe, kwamba hichi nilichokifanya si kizuri. Usimwambie usifanye hilo, kesho atasema mbona ninambia nisifanye, nitafanya, kwani kuna nini nikifanya? Mtoto pale unapo mwanadamu kwa umbile lake ukimkataza ndicho ukiona. Wewe waambie watu msiangalie huku, utamwona mwingine kuna nani huku? Wasema kuna mtu alienda kwa daktari au mwana shingo, daktari akamwandikia madawa alafu akamwambia kuna masharti fulani.
Usitingishe shingo yako. Umesikia? Amwambia ndiyo daktari. Usitingishe kabisa. Sema kabisa kabisa kabisa. Mwanadamu umbile lake liko kinyume. Kwa hivyo jaribu kuwa katika kuwalekeza watoto katika mazuri, washirikishe. Katika kuamrisha tumia mbinu ya kuwashirikisha kwamba mufanye pamoja lile zuri. Usimwambie fanya hivi fanya, mshirikishe. Katika mabaya mjadili katika yale aliyoyafanya, kwa nini umefanya hivi, umeona ikifanyika hivi yaja hivi. Mjadiliane mpaka yeye azione sababu za kumkinaisha kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ya mwisho addua, mzazi akithirishe sana kuwaombea wanawe kila mara. Walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina. Kwa hivyo hili ndilo la mwisho. Na katika kuombea dua kuna dua mbili. Kuna kumwombea dua mwanao na kuna kumwombea kuomba yamfike mwanao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiwaombee mabaya watoto wenu wala wazazi wenu wala waume zenu, kwa sababu kuna saa fulani mwanadamu haijui. Saa hiyo ikimpitia anachoomba kinafanya nini? Kinakubaliwa. Kwa hivyo kithirisha kumwombea mwanao mazuri na usimwombee mwanao kabisa mabaya. Hata akafanya mabaya wewe mwambie. Nakumbuka ni somo tulilisoma kwa shekhe letu, Allah amrehemu na amweke katika ajalie kaburi yake ni raudhatan min riyadil janna. Sheikh Siraj Rahman Nadawi alikuwa mudiri wa Kisauni pale. Ilikuwa tukimkasirisha, unajua kwamba shekhe amekasirika, akikwambia Allahu yahdik. Ukimkasirisha, ukifanya jambo limemkasirisha, basi neno litatoka la kwanza, Allahu yahdik. Maana yake nini? Allah kuongoze. Na hapo huwa amekasirika, amebadilika sura, na atakwambia Allahu yahdik. Sijawahi kumsikia, lakini sisi mtoto wa miaka miwili pia apizwa nyumba zetu, au sio? Miaka miwili, mwaka mmoja, akilia ambiwa huyu mwanga huyu, si mtoto, ana mwaka mmoja. Sasa wamtarajia nini? Kwa hivyo huu ni mukadima nimeutanguliza katika mlezi atakikana awe vipi, lakini umekuwa ndio muhadhara kamili. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.